Ice Boy, mimi napenda kumuita Tupac wa Bongo. Bro, mambo vipi?
Eh bana, safi mzee.
Fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Harakati zinaenda mzee wangu.
Ah, hivyo hivyo kibishi.
Ice, watu wameanza kukufahamu kuanzia wapi? Ulipoanza kufananishwa na marehemu Tupac Shakur au ulipoanza kufanya muziki sasa rasmi mzee wangu?
Definitely mtu anakujua kipindi ambacho unaanza kufanya kitu ambacho kinakufanya ujulikane. Kwa mfano kama watu wanaanza kunijua kipindi ambacho walianza kufanya muziki. Ya ndo kipindi ambacho watu wanaanza kunijua na watu wanaanza kupenda vitu ninavyofanya na wakaanza kutafuta sababu zingine. Lakini watu walipenda muziki wangu before. Yeah, kuliko kingine chochote kile, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nafanya muziki ili upendwe na watu. Yaani ni au poa hata usipopendwa ila uwafikie watu. Ya hiyo ndio ilikuwa ni kwa aim yangu kipindi naanza nao. Unapofanya kitu kizuri kinawafikia watu na kweli watu unafahamika na watu ndio wanakujua na wanakupenda kuanzia hapo. Yeah.
Pale ambapo ulianza kufananishwa na marehemu Tupac Shakur, wewe feel vipi mzee?
Sijawahi feel yoyote kwa sababu mimi toka nilivyokuwa naanza kuwa na sura ya kiutu uzima. Yaani sura ya ukianzia barehe kurudi nyuma, hiyo ujue mtu kidogo na kuna sura ambayo haieleweki. Lakini ukisha barehe, yani toka ni barehe ile, mabrother wote ambao wanapenda muziki ni watu ambao walikuwa kila siku wananiona mimi ni mwanaitikadi tu. Wanaona kwanza mwanangu nafanana na Tupac, mwanangu mbona wewe mwanaitikadi wewe, mbona ni mtu wa hivi? Kwa ni mtu fulani ambaye nilikuwa napenda kukaa mwenyewe, kuhangaika na michongo yangu, kujitengenezea vitu vyangu mwenyewe, yani hivyo, yani nilikuwa najiaminia mimi tu, yani na maisha yangu. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanapenda muziki toka miaka hiyo, wengi ndio walikuwa na mwanangu nafanana na Tupac, mwanangu nafanana na Tupac. Kwa ni hata kabla hiyo ni kabla hata siimbe, nitoka na barehe ile naanza kuwa na sura sasa kwamba bwana huyu mwanaume. Ndio watu wengi wanaanza kunifananisha na Tupac. So ni sehemu yani ambayo huwezi ukabisha hata wewe, huwezi kukataa. It's a blessing. Na kwa sababu Tupac mwenyewe kila mtu anang'ang'ania afanane naye. Lakini mimi nimefanana naye in nature tu, imetokea ni sehemu tu ya maisha. Wapo waliofanana na Snoop Dogg, wapo waliofanana na nani, ya Eminem, kila mtu ana sehemu yake, lakini ipo ni sehemu ya maisha imetokea basi.
Okay, haujawahi kupata deal yoyote labda kuigiza kutokana na muonekano ambao wewe uko nao wa kufanana na Tupac?
Dili bado, ila wapo watu wengi ambao washawahi kupenda nyimbo zangu au kupenda sanaa yangu au hadi kuwa jirani na mimi kwa sababu hiyo. So sababu ya kufanana na Tupac pia na yeye ishawahi kuniongezea mashabiki kwenye muziki wangu. Ipo sehemu ambapo ukienda mtu hata kama hakujui lazima ahangaike na wewe. Ni sehemu fulani ambayo imeniongezea pia muonekano sana. Nikienda tu sehemu, yani mtu hapati shida, yani kujua mimi ni mtu wa aina gani. Anajua huyu jamani mwanamuziki. Kwa hiyo baadaye ndo naanza kutafuta nyimbo zangu. Kwa nashukuru sana Mwenyezi Mungu, hiyo nao ni moja kati ya vitu vinavyorahisisha sana kwenye sanaa yangu ya.
Sasa Ice anafanya mziki for fun, sio kama biashara. Hii ni kwa sababu ana biashara nje ya mziki.
Haijawahi kutokea kwa sababu biashara yangu yenyewe inategemea muziki wangu. Kwa yani biashara yangu ni mapato ya muziki wangu. Umenielewa? Yaani kuwa maarufu ndio sehemu ambayo hata ukifanya biashara inaongeza watu kidogo. Umenisoma? Kwa nisingekuwa maarufu, labda nisingekuwa na huu maarufu hata kama sio mkubwa sana. Ina maana hata ningekuwa na biashara ningekuwa na safa sana kwenye kufanya biashara yangu iwe na sehemu fulani, yani iwe inaonekana kwa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya watu wengi sana wanakuja kuniungisha kwenye biashara yangu kwa sababu wananijua mimi ni Ice Boy, ni wana ambao labda wananizimia, ni wana wengine ambao waga wananiona kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona huyu mwana ni mwana wa aina fulani, ana ngoma nzuri, ana nini, ngoja leo tukamsupport ni hivi. Kwa hiyo yani muziki ndio unasababisha mimi niwe hata kwenye michongo yangu mingine yote ikaenda, kwa sababu moja tu, muziki ni sehemu ya maisha yangu. Yani muziki ni maisha yangu mengi nimewekeza kwenye muziki. Mimi sijawahi fanya muziki for fun hata siku moja. Mimi ni mtu ambaye na hustle na struggle siku zote, ni kupush kazi zangu ziende zikaelimishe watu. Kwa hiyo inawezekana kuna muda mwingine kazi zinachelewa kuwafikia, lakini sio tatizo langu kwa sababu mimi natumia nguvu yangu ya kutosha. Nahisi upo muda wa Mwenyezi Mungu ule ambao atafungulia koki kabisa, mawe yataenda. Lakini kwa muda huu mimi nawapa mawe as much as I can, na sijawahi kuacha hata siku moja. Na miaka 4 sasa hivi kwenye muziki. Ukipita YouTube yangu ni kila baada ya miezi miwili mitatu lazima niweke video. Na invest sana kwenye muziki na video za hela nyingi, video nzuri zote kwenye channel yangu za madirector tofauti Tanzania. Kwa hiyo yani ukiona nafanya hivyo ujue na future na muziki wangu ni naangalia generation hii yote, yani kwa miaka yote. Mtu akiingia kwenye channel yangu ajue bwana kuna jamaa huyu alikuwa anaitwa huyu anahangaika na hivi, muziki yake inaelimisha, inafanya hivi na hivi. Kwa Siwezi kuacha mziki. Na sifanyi mziki for fun. Mziki unanipa michongo kibao. Dili zote ambazo nishawahi kuzifanya, hela nyingi nimezipata kupitia mziki. Safari zangu za kusafiri ma Nairobi, mawapi, nimezunguka Tanzania nzima kwa sababu ya mziki. Yani naweza nikasema formation za kuuza mziki Tanzania hazijakaa vizuri zile form, lakini ukiwa maarufu vitu kibao vinakuwa viko rahisi.
Sawa sawa. Wasanii wengi kwa sasa wanafanya biashara nje ya muziki ambao wanaofanya, na hizo biashara ambazo wanazifungua wao, wengi wanafungua maduka ya nguo na nini, lakini wewe umeanza biashara yako, umeingia kwenye kuuza chakula. Hivi ulipataje idea ya kuuza chakula mzee wangu?
Ilikuwa mara ya kwanza ni wazo tu la mimi na watu wangu wa jirani. Umenisoma, mimi mara ya kwanza nilikuwa sijawaza kabisa mambo ya kuuza vyakula. Nilikuwa nawaza kuwa na sehemu ambayo naweza nikawa na save watu labda kama majuisi manini. Yani ilikuwa ni moja kati ya wazo wangu, lakini pia nilikuwa nawaza sana kuwa na biashara mbali na muziki. Though nilikuwa nafanya biashara zangu zingine za online nini, kuuza, kuchukua vitu labda UK nikaviuza online la Bakari nini. Lakini hiyo bado ilikuwa sio biashara ambayo mashabiki zangu wanaweza wakanisupport. Hawana meeting point ambao wanaweza wakaja wakamuona Ice Boy kama ilivyokuwa kina Nipsaso wale wana maduka manguo nini, unafika unamuona dukani msanii unayempenda unamuona, wasanii wenzake wanaenda kusupport, picha za kutosha nini. Lakini kidogo baada ya kukaa na Mwananguruka ndo tukapata wazo la kufungua sehemu ambayo ni chilling meeting point, tunaweza tukawa tuna chill, tunabadilishana mawazo, tunakutana na wasanii wenzetu, tunakutana na bidii zetu, tunaweza tukakaa hapa tukabadilishana nini. Kwa ndo baadaye tukawaza wazo hilo, tukainvest, tukafungua sehemu hii. Umeona? Kwa idea ilikuwepo toka muda mrefu, ni kwamba inabidi tufungue sehemu kama miaka miwili mitatu nyuma. Lakini baadaye tulipokuja kufanikiwa kwa sawa, ndo tukafungua ikawa hivi, na tunashukuru Mungu, wasanii wanatusupport sana, sio kidogo. Wachache ambao hawajafika, ni wengi wanakuja hapa wakiwa na michongo yao. Waandishi wa habari wengi, na pia nawashukuru sana nao wakiwa na watu wao wanakuja hapa wanafanya interview kuitangaza sehemu, hawaoni shida, ni watu wengi wanafungua moyo, kwa sababu pia hiyo mimi sinaga tofauti na mtu yote, sina tofauti na media yoyote, sina tofauti na wasanii, sina tofauti na mashabiki. Yani ni mtu fulani ambaye waga naishigi vizuri na watu. Hata nikiwa na tofauti na mtu basi nahakikisha mapema inakuwa sawa.
Ice ni msanii ambaye ajichanganyi sana na mastaa wa bongo ambao sisi tunawaona huko ma Insta manini. Mtu fulani hivi umepoa sana. Hivi ikoje mzee wangu ukikutana naye kwamba Ice ajichanganyi, yani ipo kivyake vyake tu?
Inakuwa ni sehemu ya maisha, kila mtu si anaamua kuishi. Najichanganya nao lakini sionekani nao yani kwenye mapicha yao huko labda. Lakini kujichanganya mbona nashinda nao? Labda kama msanii gani labda wewe unahisi labda mimi sijichanganyi naye.
Labda kwa sababu ushasema hatukuoni kwenye hayo mapicha. Kwa hiyo ndio maana
Mapicha picha sana mimi sio, lakini watu wengi kila pande mimi wanangu wote. Wasanii wote yani, sio kila watu wa kwa Diamond mimi wanangu, watu wa Kakiba mimi wanangu, watu wa kwa nani mimi wanangu, mimi wanangu wengi ni wanangu. So mimi niko kwenye kujenga sana, kwenye kubomoa huko bado sijawaza yani. Mimi natafuta hela sana, ndio kitu ambacho nakiwaza.
Janjaro Dogo Janja ashai kusema kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anang'aa, anavaa kuliko wote hapa da. Lakini pia kuna mtangazaji mmoja wa channel fulani ashai kusema Ice Boy ndo msanii ambaye anang'aa sana, yani kama watu hawajamzingatia. Ulivyopata hiyo comment ukafanya, yani ukafeel vipi mzee? Maana tuliona vipindi na nini ukawa unaonekana kwamba Ice ndo anang'aa kuliko wote, lakini Janjaro ashaisema kwamba yeye ndo anang'aa kuliko wote hapa da.
Sasa wewe unaonaje?
Ndio maana nimekuuliza kwa sababu ndio maana
Afu aliyesema so mtangazaji fulani. Yaani ni kipindi kikubwa sana cha fashion East Africa, Afrika Mashariki, yani watu wazima wengi waga wanakaa wanaangalia kile kipindi. Kwa hiyo yani mtangazaji anayetangaza hicho kipindi hawezi kuwa ni mtu fulani ambaye anaweza karupuka tu. Waga anakuwa ni mtu ambaye amefanya research labda. Kwa sababu kipindi chake kwa mwaka waga anatoa watu watatu. Umenisoma? Kwa kila mwisho wa mwaka anakuwa na wasanii watatu ambao hii mwaka mzima alikuwa anawaangalia kwenye ule uvaaji wao, wanaishije, lifestyle, vitu ambavyo vinahusiana na fashion. Kwa sababu yeye ni mtangazaji wa fashion tu. So kama wewe unahoji chochote, yani wewe ukija hapo unanihoji vyakula, muziki, kesho yeye anahoji mambo ya fashion tu. Kwa katika angalia yake na kipindi chake na watu wote wadau ambao wanahangaika na kipindi cha Nivana walivyoangalia kwa mwaka huu ulioisha, ndo wakatoa research. Mimi ndo nilifanya nao interview, walichukua Serena pale, tukaenda tukafanya interview kipindi na nguo zangu na baadhi ya fashion zote ambazo nazivaa kila siku za maisha yangu, ndo wakanichagua mimi kwamba kwa mwaka jana ile wao waliona ni mimi ndo msanii ambaye navaa vitu ambavyo viko fashionable.
Soma ambapo bwana haviishi fashion, yani picha nilopiga mwezi wa kwanza Disemba ukiangalia unakuta ni vitu ambavyo so ni toleo ambalo lilitoka mwaka fulani likapotea, ni vitu ambavyo vipo fashionable, haviishi fashion, viko kwenye fashion muda mrefu. Kwa hiyo aliniambia mimi ndo msanii ambaye niko fashionable kuliko wasanii wote kwa mwaka jana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.